Pour la circonstance. Mon général. Pour la clôture de la cérémonie. Discours de son Excellence, Monsieur le gouverneur des provinces, c'est là, avant de procéder à la pose.
Kama nilisema hakuna furaha mbele yangu, mnajua kama kupata hii soko ni vita. Ni vita kwani walikuwa walishaujisha. Kwa kusema tuifanye, iliomba kupigana makofi. Hapana makofi ya kawaida. Makofi ya kutafuta raia atumike mu maconditions mzuri, na ile haiko ya watu wote. Rais wa Kongo anasema anapenda raia wake watumike mu maconditions mzuri, ndio anasema kufanya modernisation ya ma structure de base urbaine et rurale. Ni mwa ile schéma ndio tuko tunapigana, tuone kama tunaweza saidia na tupate mabadiliko. Siku tulizindua barabara hii, tulisema kama muda kidogo tutazindua soko, na hii ndio leo inafanyika.
Je voulais présenter le plan type du marché qui sera érigé dans ces quartiers
Du comité, la vice-présidente du comité intermarché, l'administrateur des marchés qui des étapes de développement de la ville de Goma
qui seront installés sur cet espace. Les 8 hangars, sur chaque hangar, nous avons 64 étalages. Et sur chaque étalage, c'est de ce côté ici, on aura l'effectif de 6 personnes.
Sema nini? Kwani ni kwa faida ya raia na kwa raia na kwa sisi wote, kufatana na vision ya chef de l'État, anapenda raia wake atumike mu condition nzuri za kazi.
Ni mwanzo ima bado ni mwisho?
Sio mwisho, iko ndio mwanzo, kwani ndio soko ya pili tunazindua na tutaendelea.
Fanya miujiza, anatutendea miujiza, akatutumia gouverneur wa mupya mwenye anakuya kutujengea hii soko. Manake sie tuko na
Sie sa vile wacommerçantes wamo mukisoko, sie vraiment tunasikia tunafurahi sana, manake tuko na raha sana juu mara mingi tuna banatupromettraka ke batakia tushengea soko, tunapataka mu batu wakukia visiter hii soko banasema ke batatujengea, hatuyapataka hata mtu mmoja alisaka kuwa kumusimamo ya kusema natujengea. Mais leo vraiment tunasikia tunashukuru Mungu sana ginji gouverneur wetu wa mupya amefika kukia kutujengea soko na ginji kweli amekia shimamisha ili jiwe ya kwanza mara pale kabisa, tumekuwa na furaha mara tumekuwa siri sasa. Juba mingi walikuwa wanapita wanasema tutakia jenga, wanapita wanaenda miaka na miaka wanapita, wengine wanakuya watakia jenga, wanapita wanaenda. Mais leo vraiment tunasikia tuna raha sana kuona ginzi kabisa wameshimamisha leo lijiwe ya kwanza ya kujenga soko. Vraiment tunasikia tunafurahi sana hivi, tuko na espoir ke projet nataka anza ya soko hivi, tunasikia tunafurahi sana.
Furahi sana juu kweli tunaona yenyewe alituambiaka inatimia, na gouverneur ametuunga mkono, na wote wenye walikuwa wanatudharau katika hii soko leo na sie tumekuwa watu wazima kweli. Tulikuwa tunaita watu bakie tuikale msoko, banakatala. Oh, ni jua ni mvula, saa vile kubarabara kwetu tunaikala. Leo sasa sawa tatujengea na sisi tutajikutana tuko batu wazima, tunakuwa na kilo. Tunashukuru gouverneur wetu sana, anatujengea barabara, anatujengea soko, na si hapa Katoyi tunapata pawa ya kabambi sana, tunakuwa na mshimamo kabisa msoko.
Mesdemoiselles et messieurs, Nous sommes arrivés à la fin de notre cérémonie. Nous vous prions de vous lever pour clôturer avec hymne national.